Anamwekea vizuri sasa Clatous Chota Chama. Simba watafanya nini? Lolote za kutokea pale. Chama bado. Chama! Simba anauwasha moto. Wamenyatia nyatia. Anagongelea msumari wa moto sana Clatous Chota Chama. Mwamba wa Lusaka. Bao ile ambalo linafundishwa vitabuni. Bao la kiulaya kabisa linadondoka ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Driving yake ni ajabu kabisa. Akaambia njoeni, kijiji kizima amesogea pale. Wamekaa kitaka, ambia tulieni, doze doze. Huu ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Anaambia mlipataje goli lile, sasa niwaoneshe kazi.
Naam, hakika hayo ni miongoni mwa mabao bora au mabao ambayo yalileta msisimko mzito sana kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, na wengi walikuwa wamehamisi kweli kweli, ila Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameweza kurejesha michezo kufikia Juni mosi. Ni rasmi michezo yote itakuwa inarejea. Hiyo ni baada ya leo kuzungumza na kutoa tamko kwamba sasa michezo inaenda kurejea kunako Juni mosi na Ligi Kuu Tanzania Bara, na yenyewe tunategemea sasa nimebaki ni kwa TFF kuleta tamko kwamba lini ligi itarejea, lini timu zinaanza mazoezi. Na tayari pia msemaji wa serikali Dr. Abbas ameweza kuzungumza kwamba timu ziweze kuanza mazoezi kujiandaa na Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Na kinachosubiriwa sasa ni tarehe ya lini michezo itarejea na vipi itakuwa inachezeka. Hilo limebaki kwa shirikisho la soka nchini TFF. Na hapa tumsikilize John Pombe Magufuli akitoa tamko la michezo kurejea Juni mosi.
Na katika trendi tuliyoiona roughly, sina uhakika kama kuna mwanamchezo yoyote aliyefariki hapa Tanzania kwa corona. Kwa hiyo kuwa na michezo pia kunasaidia kufight corona. Na michezo iko mingi, kila mmoja na mchezo wake, lakini michezo ni kitu ambacho kinasaidia kupambana. Kwa hiyo nimeamua nayo michezo, kuna ligi daraja la kwanza, ligi la pili na kadhalika. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 nayo ianze. Kuna michezo ya majeshi, kuna michezo ya nini. Ni lazima watu wafanye michezo. Sasa taratibu za kushangilia na kuangalia zile zinaweza zikapangwa vizuri na Wizara ya Afya pamoja na wizara husika ya michezo, ili ile observation ya distance ikaendelea kuwepo katika transition period kadiri tunavyoenda, lakini michezo iendelee.
Naam, hakika hayo ni maneno ya Rais John Pombe Magufuli ambaye ameweza kutia msumari na sasa michezo inarejea. Lakini tukumbuke kuwa Jumapili kuna mtoko wa kweli kweli wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho amekifanya kwa nchi yetu kutuepusha na janga la corona. Na tukibaki hapo hapo Ligi Kuu Tanzania Bara, mwaka mmoja umepita siku kama ya leo, msimu 2018-19 Simba Sports Club walitawaza kuwa machampions wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa pili mfululizo. Lakini pia tukumbuke tukiwa leo ni mwaka mmoja wa Simba kusherehekea kuchukua ubingwa wao 2018-19, ndio viongozi wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 71 michezo 28 ambayo wameshacheza mpaka sasa, wakihitaji kucheza michezo 10 tu iliyosalia Ligi Kuu Tanzania Bara kuchukua ubingwa, ikiwezekana watatu mtawalia, lakini wanahitaji michezo mitano pointi 15 ili waweze kuwa mabingwa mara tatu mtawalia. Lakini Azam wao wako nafasi ya pili wakiwa na pointi 54, huku Young Africans wakiwa nafasi ya tatu na pointi 51 michezo 27. Namungo wao wanafunga top 4 wakiwa na pointi 50 michezo 28. Na hiyo ndio Ligi Kuu Tanzania Bara. Tusubiri kuona kuanzia Juni mosi ni yapi ambayo yanakuja kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Tutashuhudia mengi kweli kweli, na hayo ndiyo ambayo yameweza kujiri hapa nyumbani Tanzania. Ni moja ya matamko ambayo yamechukuliwa positive sana na wadau wa soka. Watu wana hamu sana kushuhudia michezo. Tukumbuke kuwa German Bundesliga yenyewe imesharejea, inaingia wiki ya pili.
Na miaka 12 siku kama ya leo tunakumbuka kuwa Alex Ferguson Sir aliweza kupeleka kilio mitaa ya Stamford Bridge, ambapo tunakumbuka kule Moscow Urusi, Manchester United waliweza kutoa ubingwa wa Champions League dhidi ya Chelsea kwa mikwaju ya penati. Na miongoni mwa matukio ambayo yanakumbukwa siku miaka 12 iliyopita ni John Terry kukosa penati, lakini pia Cristiano Ronaldo alikosa penati licha Manchester United kuibuka mabingwa wa UEFA miaka 12 iliyopita. Taarifa nyingine inamhusu Lautaro Martinez ambaye ni mshambuliaji wa Internazionale Milani au Internazionale Milani ambaye anahusishwa kujiunga na miamba ya nchini Hispania FC Barcelona. Na nyota FC Barcelona Lionel Messi La Pulga, yeye akimzungumzia Lautaro Martinez amesema ni mmoja wa washambuliaji ambao wamekamilika na ana uwezo mkubwa. Anachosubiri kuona, naamini atakuja kuweka mchango mkubwa kunako klabu ya FC Barcelona. Naam, hakika mimi sina cha ziada, tuendelee kuendelea kufuatilia Bona TV kwa habari nyingi nyingi za kimichezo. Sasa hivi tunakuletea habari zote ambazo zinahusu jamii, zinahusu michezo, zinahusu burudani, unazipata ndani ya Bona TV. Mimi ni Master Plan, nite John Richard Marwa, nyuma ya kamera ni Jizi Mnyama ambaye anasababisha kwamba mambo yanaenda sawa sawa sawia, na tukutane wasaa mwingine. Usisahau kuungana nasi siku ya Jumamosi kunako Bona Sports, kipindi bora ambacho kinakuletea uchambuzi wa kina kwenye soka, riadha, masumbwi pamoja na michezo mingine kote ulimwenguni. Bye bye.